Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Kuna jambo moja ambalo hapo tutapata namna ya kuomba, wakati wa kuomba, bidii ya uombaji, lakini pia imani yako dhidi ya kuomba, kwa nani unayemuomba.
Nyakati wa pili sura
Soma.
Nyakati wa pili sura ya 20 na fungu lile la 20.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko matakatifu nasema, wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
na walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
akasema, nisikie enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
mwaminini Bwana wenu,
Jambo la kwanza ni kumwamini Bwana Mungu wetu. Ndiyo,
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyothibitika. Mkishamwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Jambo la pili,
Waaminini manabii wake.
sasa uzoefu huo utauchukua kwa kuwaamini manabii watu waliotutangulia.
Amen.
Ndivyo, endelea.
Ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Kwa hivyo kumbe, unapoomba, kwa kuwa Mungu, hakuna mtu kati yetu aliyewahi kukutana na Mungu kwa mguu, isipokuwa Mungu habari zake zinapatikana katika neno la nani?
Amen. La Mungu.
Kwa hivyo daima unapotambua, ni vizuri siku zote za maisha yako ukajua unapoomba unamuomba Mungu, na unapomuomba Mungu utajifunza kwa mitume na manabii namna walivyotembea na huyo Mungu tangu miaka ya zamani za nini.
Zamani.
Sasa unaposema Mungu, na katika dunia ya leo, dunia yetu kila mmoja anafanya maombi kila mahali. Tuko sawa sawa hapo kidogo?
Ndio.
Unapoomba, omba kulingana na kusudi la nani?
La Mungu.
Hiyo nayo inaitwa kuomba kwa imani, kuomba kwa msimamo, kuomba kwa imani. Tutazungumza hapo mbele. Sikia jambo moja hapa. Unapoomba, unapomuomba Mungu kwa imani, kwani imani chanzo chake ni kufanya nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo ni Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kwa wanaoandika hilo hatutasoma kwa muda huu. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kufanya nini?
Ni kusikia.
Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Aha, sasa ili niombe kulingana na kusudi la Mungu, Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 15. Mkiniomba mkinipenda mtazishika amri zangu. Bahati mbaya shetani ametengeneza magrupu kulingana na matatizo yanayotukumba. Kila mahali watu wanaomba, wanaomba, wanaomba na wanapendana pasipo kumpenda Mungu.
Maandiko yanasema, lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza Mungu. Msomaji wangu hapo, haiwezekani kumpendeza nani?
Amen. Mungu.
Ufalme wake uje sawa sawa, mapenzi yake kwanza yatimie ndani yangu. Haleluya!
Amen.
Yakiisha kutimia, basi atanitimizia mapenzi yangu. Haleluya, kama unanielewa.
Amina.
Kwa hivyo daima ni vizuri kama wewe ni mama, jibidiishe kutenda anavyotaka mume wako. Ukishafanya anavyotaka mume wako, automatically Biblia inasema kikubali na kutii mtakula mema ya nini?
Mema nchi.
Vitenge kwako wewe mama zitakuwa zinafanya tu nini? Hivi wasi vitapiga chenga?
Hapana.
Wamama mnanielewa?
Kwa sababu umeshatenda anavyotaka huyu mume wako, na tayari yeye anajisikia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Haleluya, kama unanielewa. Kwa hivyo daima anaposema sasa hiyo imani ya kuhitaji kutendewa ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini.
Amen. Yasiyoonekana.
Sasa imani yako inaweka msukumo wa kwamba lazima yataonekana, kwa sababu nina mahusiano na yeye atakaye nionyeshea hayo ninayohitaji. Amen.
Amina.
Kwa hivyo pale kumbe kuna kapointi fulani. Mithali 28 mstari wa 9, hatutasoma kwa muda huu, nimeshaizungumza sana kwenye semina hii. Mithali 28 mstari wa 9 inasema, yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini?
Ni machukizo
Ni chukizo machoni mwa nani?
kwa Bwana.
Kwani ni uongo? Ungelienda kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anasema sikio la Bwana sio gumu kufanya nini ndugu zangu? Ni mkono wake sio mzito. Anasema maovu yenu ndiyo yamewatenganisha na nani? Na Mungu. Unaweza ukawa na maombi, imani ya kuomba, una imani ya kuomba, lakini huna imani ya kumwamini yeye unayemuomba. Hivi umekamata hiyo pointi hapo?
Ndio.
Unaweza ukawa na imani ya kuomba, lakini huna imani na yeye unayemuomba. Hapo ndipo gap, tatizo linapoanza, mpishano unapoanza. Daima kila mtu duniani anamuomba Mungu, lakini hana imani na huyo nani?
Huyo Mungu.
Dunia nzima leo hii kwenye mitandao imejaa ajabu nyingi. Tungelikuwa tunamwamini Mungu tunayemuomba. Unajua kuna kumwamini nani?
Mungu.
Kuna kuwa na imani na huyo nani?
Huyo Mungu.
Kuna kuwa na imani ya huyo nani tena? Sasa dunia inaamini kabisa kwamba Yesu ndiye mtoaji wa kila kitu. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini Yesu tunakoshindwana naye ni taratibu zake ambazo sisi tunaona kuvifuata ni nini?
Shida.
Ni ngumu. Ndipo Yakobo, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, utasoma kwa wakati wako, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 anasema, maana huku ndiko kumpenda nani? Mungu, na tuzishike tena amri zake, na wala amri zake siyo nzito.
Ngumu.
Kumbe sisi miguu yetu imeshindwa, imekuwa ni nzito katika kutenda na kuzishika amri za nani? Kwani hapo hapo anasema kitu gani? Naomba urudie fungu lako hilo. Hatimaye Biblia ikaendelea kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya hapa kwenye waraka wa huyu wa Waebrania. Naomba arudie mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Naomba usome waraka wa Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa 6. Miwili tu.
Mstari wa kwanza.
Ili turudi hapo.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Basi imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana na mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 6 ndiyo.
Fungu la 6. Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza
haiwezekani kumpendeza nani, ndugu zangu?
Mungu.
Haiwezekani kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu. Kwani tutajuaje kumpendeza nani?
Mungu.
Tutajuaje kumpendeza Mungu? Hivi Mungu una umbo gani? Una urefu gani? Hivi wewe Mungu una miguu mingapi? Tutakujuaje kwamba wewe ndiwe nani? Nataka tukujue. Kitabu ni cha Yohana. Tujueje kwamba huyu ndiye nani? Mungu. Yohana sura ya 3. Yohana, hebu nataka tuone kitu fulani hapa kwenye Yohana Sura ya 3 mstari wa 34. Yohana sura ya 3:34.
Yohana
Swali ni hili, tusisome tu alimradi tunasoma, ndugu zangu wapenzi. Nataka tusome tukijua kusudi la kwenda pale. Kumbuka, imani ni kuwa na nini?
na hakika
Hakika ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
wayo ndio
Tuko sawa sawa? Yohana 17:17 inasema, kweli uwatakase kwa ile kweli, neno lako ni nini? Ni kweli.
hiyo kweli,
Aha, kumbe Mungu ni nini?
ni kweli.
Wangapi wamemkamata Mungu mpaka hapo? Karibia tumemshika, eh? Kumbe ukishika neno la Mungu umemkamata nani?
Mungu
Au na watafsiri vibaya, basi nirudie fungu hili la 33 Yohana 6. Kama Yohana 3 mstari wa 33. Yeye aliyeufanya nini? Hebu nataka tujue Mungu kama anavyokuwa yuko mkononi mwako, na dunia inateseka huku na kule, huku wamembeba Mungu tu wapi?
mkononi.
Halafu inasema tunakuweka chini, weka kabatini, halafu unaanza toka katika jina, na vunja kila roho, vunja hiyo roho iliyo ndani yako isiyokubali Mungu aliye ndani ya neno la Mungu, ndipo utapata ushindi wa hali ya juu. Soma.
Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli,
Ndiyo ametia muhuri ya kwamba Mungu ni nini?
ni kweli
Swali la pili, niliwaambia dunia tulio nayo, ndugu zangu wapendwa, imepitia wakati mgumu mpaka hapa tulipofikia. Kila mahali pana watumishi, watumishi wa kuunganisha watu na wao, sio kuwaunganisha watu na nani?
na Mungu wa mbinguni.
Na Mungu wa mbinguni. Sasa Mungu yuko wapi? Siniwaulize ninyi mlioko hapa kwa dini zenu zote, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mungu ni neno. Haleluya.
Amen.
Mungu ni nini?
Ni neno,
Je, ndiye aliyeumba? Hapo mwanzo kulikuwako nani?
neno
Naye neno alikuwa kwa nani?
Mungu,
Naye neno ndiye nani?
Mungu
Kumbe pasipo yeye, hapo ndipo uungu wa Yesu unapokuwa ni tatizo.
pakufanyika
Na bahati mbaya, kumbe ni maneno yale yale yanayokwenda yakawekwa ndani ya nini? Biblia. Alipokuja kiungo anayeitwa Kristo, akaja anataka kumwokoa mwanadamu, akanyatia maneno haya yalikuwa ni yako ndani mwake, na yeye ambaye ni neno, ilibidi tu kakava kakawekwa cha kibinadamu, akaitwa na yeye ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Mwanadamu. Hata anasema wewe mwanadamu unajifanya kuwa Mungu. Kumbe Yohana 15, 15, 10, mstari wa 6 na 7 anasema kitu gani? Ninyi mkikaa ndani yangu.
ya
Tunakaaje ndani yako? Ni maneno haya yakikaa ndani yenu, maana yake ni ninyi mko ndani yangu. Hakuna mtu ambaye duniani hakubali kwamba Mungu yupo. Tena yuko wangapi?
mmoja.
Hivi unafikiri ukienda Ijumaa kuna Mungu mwingine?
Hapana,
Ungeenda Jumapili kuna Mungu mwingine?
hapana, hapana.
Ukienda Jumamosi kuna Mungu mwingine? Kwa hivyo tofauti ya aliyeko Jumamosi na Jumapili na Ijumaa, tofauti ni moja. Katikati ya hao kuna anayemwabudu Mungu kwa taratibu za Mungu aliye wapi?
Aliye mbinguni
Ila wengine wakamwabudu kwa taratibu za maumbile ya Mungu, ya kile alichokiumba Mungu. Na wakati mitume walipokuwepo, walikuwepo kundi la aina hiyo. Kwa hivyo kitabu cha Matendo kuna mfananisho wa aina hiyo ambayo huenda baadaye tutalizungumza, lakini leo tunazungumza moja ya vitu vinavyofanya mazingira ya kizuizi cha nini?
cha maombi.
Cha maombi. Tunapozungumza maombi, kwa hivyo katika kuomba kuna kuomba kwa imani. Sasa maombi haya yanatofautiana. Sina muda kuingia huko sana kwa masaa haya, lakini hebu turudi. Kwani maombi ni nini? Maombi ni nini? Ni mawasiliano. Tuko sawa sawa?
Ndio
Maombi kama ni mawasiliano, mwenyewe unayewasiliana unaomba namba zake za simu au hauombi?
unaomba, ndio.
Unaomba, si ndio? Sasa chukua hapa katika Yohana 14 mstari wa 21. Namba zake za simu zinakuja, zinakagua nini? Huwezi ukatuanga simu, lazima kodi namba uhakikishe hii namba ni ya mwenyewe. Kwa Hivyo daima ndugu zangu, jifunze kugundua kwamba hebu ngoja uone. Kumbuka tulisema lazima ujue unayemuomba, taratibu za unayemfanya nini?
Unayemwomba.
Taratibu za unayemuomba. Taratibu za unayemuomba anasemaje? Yohana 14:21. Taratibu za unayemuomba, yeye anatakaje? Soma
Yohana 10 fungu la 21.
Yohana 14:21. Kumbuka tunapenda kusoma fungu hili kwa sababu gani? Taratibu zake yeye unayetegemea kumfanya nini?
Maandiko matakatifu yanasema, yeye aliye na amri zangu,
Unayemuomba. Kwa hivyo unayemuomba, sikiliza, unayemuomba, kanuni yake namba moja inasemaje?
amri zangu
Jambo la kwanza, yeye anakuja kutoa majibu, anaangalia ananiomba au ananiomba kulingana na taratibu zangu. Je, tuko pamoja hapa?
ndio
Anataka ajue unamwomba kulingana na taratibu zake, uko chini ya taratibu zake. Sasa baadaye kuna kitu kinasemekana. Kwani nafikiri kuna siku moja semina nikiwa nafundisha hapa hapa, baadhi yenu kuna mtu aliniuliza, mbona hata watu wengine kule wanaomba mtumishi, mbona wanaomba tu, kwa nini wewe huduma yako inaonekana kama unafundisha watu kwa ngumu sana hivi? Mbona hata wapagani wanafanya nini?
wanaomba.
Nitazungumza muda mfupi. Soma.
Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiyo anipende.
yeye ndiye anipendaye.
Amen.
Twende.
Naye anipendaye
Naye anipendaye atapendwa.
atapendwa na Baba yangu.
Haleluya.
Amen.
Sasa ehe,
Nami nitampenda
nami nitampenda.
na kujidhihirisha kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye aliye na amri, yeye aliye na taratibu, ndiye anayenifanya nini?
Zangu Anayenipendeza
Alafu akishanipendeza na Baba yangu atafanya nini?
atampenda
Unajisikiaje Baba wa mbinguni ametua juu yako? Unajua jicho la Bwana linaona kila nini, likimchunguza mbaya na nani.
kila mahali na mwema
Utasoma katika kitabu cha 14 Zaburi 14, utasoma kwa wakati wako. Jicho la Bwana linaona kila nini, linamchunguza mbaya na nani.
kila mahali na mwema
Ubaya wetu unatokana na nini ndugu zangu, kati yetu sisi na Mungu? Ili huu ubaya uondolewe. Nilishazungumza kwamba katika Ezekieli 18 mstari wa 21, hapo ndipo unagundua ubaya uliopo kati ya sisi na nani?
na Mungu.
Sisi na Mungu. Ubaya wako unaondolewa kwa namna gani? Naomba turudi hapa, rudia hilo fungu.
Fungu linasema Yohana 14 na fungu la 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiyo anipendaye,
Ndiyo. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Halafu tunapata faida gani?
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Naye anipendaye atapendwa na nani?
na Baba yangu aliye mbinguni,
Na Baba yangu aliye wapi? Alafu yeye tunayemuomba anafanya nini?
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Ombi lako halijajibiwa bado? Haleluya.
Amen.
Kuna kuomba ili mabaya ya kuondoke, kuna kuomba ili roho yako iokolewe. Je, unaelewa ni vitu viwili tofauti?
Amen.
Dunia sasa haiombi kila mahali. Maombezi yanayofanyika sio ya kuokolewa kwa roho ya mtu. Yohana 12:47, namna jinsi mtu anavyoweza kumkataa nani?
Mungu.
Mungu katika maombi yake.
Na mtu akiyasikia maneno yangu
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu,
asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
ndiyo, ila niuokoe ulimwengu.
Yeye anikataaye mimi,
Ukitaka kumgundua kwamba huyu rafiki yako pembeni yako amemkataa nani?
Mungu
Yesu. Tuko sawa sawa?
ndio.
Jambo la kwanza, unajua ukitaka kuona huyu mama katika nyumba yako amekukataa, anaanza kuishi kulingana na ustaarabu wa nyumbani kwao, haishi kulingana na ustaarabu wa hapa kwako. Wangapi mnanielewa hapa?
Na huyu mtoto ujue amekukataa, anaishi kulingana na namna taratibu za nyumba ya jirani, watoto wa jirani wanavyowajibu wazazi wao, anakataa vile wewe unavyomwelekeza. Hapo ndipo unaanza kugundua mwanangu ananipenda kwa jina la baba yake, ni baba, ni mwanangu kweli, lakini kiukweli tabia zake na za kwangu haziendi tena namna gani? Sawa. Sasa Yesu analalamika. Endelea.
48.
Ndiyo.
Yeye anikataaye mimi,
Yeye anikataye mimi,
asiyeyakubali maneno yangu,
asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Soma vizuri.
anayemhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu
Anaye amhukumuye. Neno hilo, neno hili nililolinena ndilo litakalomhukumu. Kwa hivyo Yesu naye ni nani?
siku ya mwisho. Ni Mungu, ni neno, ni neno.
Semeni ni neno. Na Mungu naye ni nini? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukienda kinyume na maneno ya Mungu, kwa bahati mbaya asiyekwenda na utaratibu, katika kitabu cha Isaya 8:20 hatusomi. Isaya 8:20 andikeni, uisome kwa wakati wake. Inasema na waende kwa nini?
Kwa sheria
Kwa sheria. Kama hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hao hapana nini? Na kweli hakuna asubuhi.
asubuhi.
Tavunja kila roho, navunja, navunja. Ni maombi, mimi sikatai. Lakini umekosea kitu kidogo sana mpendwa, kutokujua namna anavyoombwa yeye unayemuomba, namna anavyoombwa, namna anavyoombwa unayemuomba wewe. Kwa hivyo ukishaigundua hiyo, ilikuwa ni rahisi. Anasema anayajua kabla ninyi hamjaomba. Haleluya.
Amen.
Sikia Yohana 17:14, wanafunzi wake wanapotumwa, anasema mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa nini? Sio wa ulimwengu. Kwa hivyo ukiwa hapa unakasirika, tofauti ni ndogo tu. Mimi nitakuhisi wewe ni wa ulimwengu. Maana kama Mungu ni roho, na wamwabuduo watamwabudu katika roho na nini?
Na kweli,
Na kweli. Na ndio Baba anatafuta watu wa namna hiyo. Sio kumwabudu katika roho na dini, sio kumwabudu katika roho na kanisa, ni kumwabudu katika roho na nini?
na kweli
Watu wa Mungu hawapimwi kwa kanisa, kwa idadi ya watu. Ingelikuwa ni hicho na maombi yanapata jibu kwa njia hiyo, ingelikuwa ni vigumu sana. Ndio fungu moja katika Biblia inanishangaza sana, ya kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Hebu nione kitu fulani. Wale ambao Bwana anasema nawapenda, wale wanipendao na kunawapenda kwa namna gani? 14:12 anasema kitu gani? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani?
ya Yesu Kristo.
Ya Yesu. Kitabu cha mwisho kabisa inasisitiza kutembea kulingana na amri za nani?
Amri za Mungu.
Hebu Yesu ulivyotuombea wakati ukiwa duniani, ulituombeaje? Ulijengaje mahusiano na Mungu wa mbinguni? Hata ukasema wakati tuna njaa, ulikuwa unasema tu Baba nakushukuru, chakula kikateremka. Amen.
Amen.
Ulikuwa unafanya fanyaje? Yohana 15 mstari wa 10. Hebu wewe Yesu ulikuwa unafanyaje? Tupe ushuhuda wa kwako binafsi.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
Ukizishika amri zangu. Kwani wewe uliishije na huyo pendo? Endelee.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
Kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu. Haleluya.
na kukaa katika pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametupa fursa ya kumwomba ndugu zangu.
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
nikizifunga mbingu
Nikizifunga mbingu
isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi,
isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi,
au nikiwapelekea watu wangu tauni,
nikiwapelekea watu wangu tauni.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao
na kuacha njia zao nini?
mbaya,
Kwani njia zetu mbaya zini njia gani? Dunia ime njia zake mbaya ni nini? Ndugu zangu, ni vizuri ukalijua hilo. Usiwe mwepesi kusema oh Bwana naomba no. Naomba kusoma kitabu cha Mhubiri huyu wa kwanza anayeitwa kwenye kitabu cha nilisema Kumbukumbu la Torati, si ndio eh? Kumbukumbu la Torati sura ya 4:13. Mhubiri wa kwanza ili aandae, alielekeza namna mwanadamu aishi, aliyetuumba naye alihubiri. Kwa hiyo sina sababu ya kumtishia mtu yeyote kuhubiri. Mungu ni mhubiri namba ngapi? Namba 1. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Mimi nitasoma hapa. Tasoma. Msomaji wangu nitasoma mstari wa sura ya 4 mstari wa 13. Mhubiri namba 1 duniani anaitwa nani? Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mhubiri wa Injili. Huyu mhubiri wa Injili, hata leo watu wanapopata shida, sogea sura ya 30. Mhubiri huyu wa Injili baadaye akamkabidhi amri zile 10, akampa Musa. Wangezitenda wangeishi kwa hizo. 30 Kumbukumbu la Torati mstari wa 11. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito. Hebu nianze mstari wa 10. Ukiwa unaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo sio mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje katuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Kwa hivyo tatizo kubwa ni mioyo yetu ni migumu, imekataa kulifanya yaliyoandikwa kwenye neno la nani? Kwa hivyo sasa unaposikia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, njia zao mbaya ndio tunataka tuzione kwa Isaya 4 pia.
Neno la Mungu. Dunia inaomboleza, inazimia.
Dunia sasa inaomboleza, inazimia.
Ulimwengu unazofika, unazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia nao.
Watu wa dunia wanazofika,
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika, wanafanya nini?
wanazofika.
Wanadhoofika.
Fungu la 5.
Ndiyo.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaikaa.
Tena dunia imetiwa unajisi. Huo unajisi ndio ule Mungu anaposema kuna ile nyakati anasema tafadhalini, ikiwa watu wangu watajinyenyekeza na nikileta nzige, inaletwa kwa sababu gani? Ni matokeo ya kutia dunia nini, ndugu zangu?
Unajisi.
Unajisi. Sasa huo unajisi ni vizuri tukaujua, tusidanganyike. Endelea.
Watu wakuu wa dunia wanazofika.
Leo hii watu wakuu wa dunia wanafanya nini?
Tena dunia imetiwa unajisi, wanazofika, wanazofika.
Watu wakuu wa dunia wanafanya nini? Hebu sikiliza. Nilitoa mfano wa rais wangu Magufuli kwamba kazi anayoifanya ni ngumu, hata wachungaji wamefanya nini?
Wameshindwa.
Wameshindwa. Teli, nakueleza ukweli. Wameshindwa kwa nini? Hebu angalia hao watu wanaofanya ufisadi hawana makanisa, sio waumini, lakini si ni Wakristo?
Wanayo ni waumini, ndio
Tena Wakristo ndio kabisa mimi nawashindaga. Hata saa zingine nikisikilizaga bunge, wale ambao ni waumini kabisa. Unajua kuna kundi hili la Waislamu, saa zingine mara nyingi nawashangaa na mshukuru Mungu kwa ajili yao. Wanasemaga jambo la kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mkristo anasema la kwanza ninamshukuru rais wangu. Hivi mmeshawahi kusikia hiyo? Jaribuni tu bunge lijalo. Tu utasema hawa Wakristo ndio wamechanganyikiwa kiasi gani. Nitasema mengi kuhusu hayo, lakini nakwambia hivi, nimezungumza kipengele hiki kwa sababu ya kusema dunia inafanya nini?
imetoa,
Inaomboleza. Watu wakuu wa dunia wanafanya nini?
wanazofika.
Leo unaposikia Trump, wanaposikia Magufuli anaumiza kichwa, ni kwa sababu ya watu wenye Biblia na Biblia peke yake. Lakini cha kushangaza, majambazi, mafisadi yanatoka ndani ya kanisa, wenye kubeba nini? Biblia.
Maaskofu wawaambie watu ukweli wa neno la Mungu. Nitakuwekea clips ambayo Magufuli akiwa anasema amri 10 za Mungu. Mungu ameweka amri 10 hata watu hawataki kuzishika. Nitaweka. Ana aliwaita maaskofu wote akawaambia, jamani, hii ni nini? Mbona wakati wa utoto wangu makanisa ni machache, maombezi ni madogo, lakini leo kila mahali maombezi. Ufisadi ndio unafanya nini? Ni utapeli mkubwa uko ndani ya makanisa na hata kanisa la Mungu. Ninyi mlioko hapa mnafahamu kweli za Mungu kabisa, lakini ujeuri na utapeli ndio uko wapi tena? Wachungaji kazi yao ni kufanya nini? Ni kutafuta cha kuweka tumboni. Angalia mtu anayekuhudumia. Swali ni hili, kanisa lako kama linakuunganisha na Mungu, Mungu atukuzwe. Haleluya jamani.
Amen. Amina.
Ikiwa kanisa lako linakuunganisha na mbingu kupitia neno la Mungu, mshukuru Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana katika Yohana 8:31 Yesu aliwaambia wale Wayahudi, ninyi mlioniamini mkinikubali, ninyi waliomwamini, akawaambia ninyi mlioniamini mkikaa mkae katika neno la nani?
Neno la Mungu.
Yesu hakuwaunganisha watu na dini, aliwaunganisha na neno la nani?
Neno la Mungu.
Dini ni nini? Ni njia. Njia yenu haswa ingelikuwa ni Yesu, lakini Yesu amekuwa fisadi, amekuwa muongo, ameshika amri 10 za Mungu. Wafuasi wake leo ndio wanatafuta kupindua amri 10 za Mungu. Kumbe mpinga Kristo yuko nao bila wao kufanya nini?
Kujua.
Naomba uendelee hapo. Sasa kilichofanya dunia mpaka sasa, ndugu zangu, sababu ya kuomba, sababu ya kumlilia Mungu, tusipojua tutaomba sana, hatimaye dunia sasa sio waombaji, ni omba omba. Kwa hivyo katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo, alitushinda. Habari zake nitaizungumza baadaye kidogo. Huyu Bartimayo alikuwa kipofu. Leo vipofu wanatuzidi. Waadventista ninyi mna nafasi kubwa dunia nzima. Biblia hii ni kwa ajili ya ninyi wa Sabato. Haleluya. Na ndio maana yeyote ataisoma hata kaa afanye nini?
Amen.
Aelewe, kwa sababu hana roho ya hii neno la Mungu. Mpaka uwe na roho ya mwenye neno, alafu utaelewa neno lake.
Amen.
Unanibishia? Sikiliza nikuulize na ujeuri wako wote. Nakuuliza hivi, kati ya anayeandika barua na msomaji wa barua, nani anayeweza kuelewa kusudi la barua?
Msomaji.
Msomaji. Ndio hiyo? Ha? Unajua hata wanawake wengi wanaachika kwenye ndoa kwa sababu umetoka kule kwenu ukiwa kasichana, umeingia hapa. Ndoa za wengi sasa zinavunjika. Kwa nini? Wanawake wengi hata wameingia kwenye ndoa kama wanaharakati. Sijui mnanielewa lugha zenu. Wengi mnasema mtumishi, niombee ndoa yangu. Umeingia kwenye ndoa yako kama mwanaharakati, kama mpelelezi. Kazi ni kuuliza hii gari ni ya nani? Hii ile gari uliyokuwa kuja nayo wakati wa uchumba. Kwa hivyo ni mwanaharakati, anataka ajue vya kwako wala hataki kukujua wewe. Anataka kujua vya kwako wala hataki kukujua nini? Unasema mtumishi, unazungumzia nini? Hili nalo ni kizuizi cha maombi katika ndoa yenu. Huyu mama angelitaka kujua anavyotaka mume wake, si maisha yangeenda vizuri?
Ndio.
Unajua unaweza ukawa na mtu wa vitu. Kwa hivyo dunia hata sasa ni mke wa Kristo, lakini hata sasa bahati mbaya vinapenda vya Kristo havimpendi nani?
Kristo.
Unaona tofauti iliyopo?
Tena dunia imetiwa unajisi
Sasa dunia imetiwa unajisi
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria.
kwa watu wanaoikaa. Kwa maana jambo la kwanza wameishi asi nini?
Sheria
Imeasiwa kuanzia nyumbani, wameziasi sheria. Sasa wameziasi sheria. Sheria ni utaratibu, si nilisema eh?
ndio ni utaratibu.
Sheria ni nini ndugu zangu? Nilishafundisha hapa, sheria ni utaratibu.
Ndio.
Ndiyo. 119 Zaburi inasomekaje? Mstari wa 167.
167.
Mstari wa 67, mstari mdogo wa 67. Kumbuka tunapopata matatizo haya leo, embu uwe na shukrani mbele za Mungu, mwambie Bwana hivi. Nasoma Zaburi 119 mstari wa 67. Kabla sijateswa
Mimi.
mimi nalipotea. Je, umefunguka tayari? Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako, hili liwe ombi lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wenye kiburi wamenizulia uongo, walioamua wawe ni watumishi wenzako. Sijasema kwamba awe ni mchungaji awe ni wanani, simsemei wa dini yangu au wa kanisa langu. Huenda kuna mahali anaenda kinyume na neno la nani, basi huyo naye ni nani? Ni muongo.
Mungu.
Sasa mfurahie Bwana wako. Mstari wa 71, ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Mwambie Yesu, ilikuwa vema kwangu naliteseka, lakini kiukweli kumbe kwa njia hii. Unajua, sikilizeni, naomba nisome jambo fulani. Waweza kusema kwa nini mimi nimeteseka hivi katika shida hii yote? Naomba kusoma kitabu cha Ayubu 36. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, ana uweza katika nguvu za ufahamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachotakiwa ni kupata fahamu za nani?
Za Mungu.
Fahamu za Mungu zikishakuwa ndani mwetu, tayari Mungu angelishatuokoa. Msifikiri watu wanateseka, magonjwa watu wanayatesa kila mahali, ni kwa sababu hatukuenda sawasawa na kusudi la nani?
Za Mungu.
Kusudi la Mungu. Mstari wa 15, kwani Mungu kwa nini alinyamaza? Usimlaumu Mungu. Anasema yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake na kuyafunua masikio yao kwa maonevu. Kwa hivyo maonevu haya yanapotupita, wakati mwingine Daudi anaposema ilikuwa vema kwangu naliteswa ili nijifunze amri zako, ilikuwa vema kwangu niliteswa ili nijifunze amri zako. Sikiliza Ezekiel 36, ombi lako ni nini? Mwombe Mungu jambo hili, amekupa fursa hiyo. Nataka tupate ruhusa. Mungu anataka tuombe nini? Usiombe kama Bwana hajakwambia omba. Amen.
Amen.
Muombe Mungu alichokwambia omba, halafu upate haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
36 mstari wa 26, mtumishi wa Mungu tusomee mstari wa 27. Ombi letu
Fungu la 26. Fungu la 26.
ndiyo
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Bwana anasema, nami nitawapa moyo mpya ninyi,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani mwenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani mwenu. Jamani, haleluya!
nami nitawapa moyo wa nyama.
Mungu atawapa moyo wa nyama.
Amen.
Endelea.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
na kuwaendesha katika sheria zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nahitaji tuombe.
Amen.
Masaa haya Mungu mkabidhi maisha yako, mwambie Bwana, mimi sikujua kama ni hivi, kumbe nashangaa hata watakatifu siku ya mwisho watakapokuwa wamefika mbinguni, watafika kwa kanuni ya kushika amri za Mungu. Jifunze kutoka kwa manabii, jifunze kwa mitume, jifunze kwa wote hao.
Amen. Amen.
Baada ya somo la leo, somo litakalofuata litakuwa linazungumza maombi ya mitume na nani na manabii. Basi tufumbe macho tuombe. Ninakushukuru Baba Muumba mbingu na nchi kwa sababu unamjali msikilizaji huyu. Ndio maana umenipatia maneno haya katika kinywa changu. Nilikuomba uwasemeshe kile ulichotaka wewe, na hata sasa Baba mwema, mimi nimetamani, nilidanganyika sana, niliteseka sana, hata leo nikikuomba unanisikia. Naomba usikie maombi ya wana na binti zako, maadamu wamesikia na kila mmoja moyoni mwake amedhamiria kutembea katika taratibu zako ili wapate vya kwako.
Amen.
Baba mwema, wasitake tu vya kwako, wakutake wewe na upendo wako na nguvu zako, uwajalie taratibu zako, wavuntoe katika kila vifungo, watoe katika mivuto ya yule mwovu shetani, watengeneze, watie roho yako mpya, waendeshe katika mapito yako kwa utukufu wa jina lako Yesu, amin.
Amen. Ndio.
Nitazungumzia habari ya nini kili, kwa sababu watu wanakanganyika dunia nzima kwamba ni sheria si imeshagongomelewa wapi? Kwa hivyo nitahama kwenye somo hilo. Roho wa Mungu ndiye anayebadilisha. Amen, amina. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya masaa haya tena, kwa sababu ya vipindi vyetu vinavyoendelea, na tunazungumza juu ya maombi na maombezi na kizuizi cha maombi katika dunia tulio nayo, juu ya mahusiano. Mahusiano na mwanadamu na Mungu ni ya muhimu sana. Yakishakaa vizuri, na katika ulimwengu tulio nao, kila mwanadamu watu wamefungwa uovu katika vitita vitita, kwa maana ya Biblia ni moja, ni hii hii kweli, lakini huyu kana kwamba anaamini hiki na huyu tena anaamini hiki. Sasa unajiuliza, kwenye Biblia hii kuna vitu vingi ambazo ni kama vinaleta kama mkanganyiko hivi ambavyo tutavizungumza. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, nahitaji tufumbe macho tuombe, tujikabidhi mikononi mwa Bwana ili tunapoendelea basi haya yatokane na Bwana muumbaji wetu. Basi tuombe. Baba, asante kwa ajili ya saa hii tena. Ninakushukuru kwa neema yako wa pekee kwa sababu ya uzima unaotujalia, na vipindi hivi vinapoendelea, endelea kusema nasi Kwa namna ya pekee. Viko elimu nyingi katika ulimwengu wa leo vinavyotuchanganya hata tukashindwa kuelewa nini iliyo mapenzi yako. Tuhekimishe, tutafakarishe. Sasa sikiliza, tumia kinywa changu. Wako wahubiri wengi wanaojua kuhubiri kuliko mimi, wenye sauti nzuri, waliosoma, nami kama chombo kidhaifu nitumie, maadamu kwa kila jambo niwezeshe kutumia andiko lako. Roho wako aliyetujalia na kuwafundisha wana manabii wako atumie kinywa changu kusema neno lako hatua kwa hatua, kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Katika kipindi kilichotangulia tulizungumza juu ya ombi letu kubwa ni kumwomba Mungu atuunganishe katika kweli yake na kutuongoza katika neno lake. Tulisoma katika Biblia kwamba maombi yanapofanyika yanafanyika kwa mnyororo wa kile ambacho Mungu amekifundisha kwa mwanadamu. Hebu tuone katika kitabu cha Zaburi 78. Katika kitabu cha Zaburi 78, ndugu zangu, kuna mambo mengi. Kwa nini tunamuomba Mungu? Ni mengi yanayotufanya tumombe Mungu. Zaburi 78 mstari ule wa kwanza
78 mstari wa kwanza.
twende mpaka wa 7.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu.
Enyi watu wangu. Unaona, Mungu daima alihitaji watu wake wasikilize nini?
Sheria yangu.
Sheria yangu. Ni wito wa Mungu kutupa taratibu zake. Haleluya jamani.
Amen.
Endelea.
Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu.
Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Amri za Mungu aliyetaja ni Mungu kwa kinywa chake. Amen.
Amen.
Alitaja kwa kinywa chake. Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Wamwekee Mungu tumaini lao.
Kwa nini Mungu anasema hivyo? Anasema tumwekee sisi tumaini letu.
Amen.
Ndiyo.
Wala wasiyasahau matendo ya Mungu.
Sasa katika kumwekea Mungu tumaini letu, ndugu zangu wapenzi, tunazungumza juu ya nini kizuizi cha maombi yetu. Maombezi yanafanyika kila mahali, lakini kumbukeni mada yetu kubwa pia inazungumza juu ya vizuizi vya maombi na namna ya kumwomba Mungu na taratibu ya kumwomba nani? Mungu anayetaka tumuombe anataka tufanye nini? Ndipo anasema, enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Na mstari ule wa 4, hayo hatutawaficha wana wao. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiki kitu ni tangu kizazi. Rudi mstari wa 4. Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Hayo hatutawaficha
Hayo hatutawaficha nani jamani?
wana wao
Wana wao. Kwa hivyo katika Kumbukumbu la Torati 6:6 hatutasoma, utaiona inavyosema maneno haya. Wana wa Israeli walikuwa wanawafundisha watoto wao kizazi hadi nini?
Kizazi.
Kwa hivyo walikuwa naelekeza. Waweza kusema kwani sisi mtumishi leo Israeli wapo? Israeli wapo wa leo? Kwa kujithibitishia hicho utasoma kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 6. Sio kwamba andiko la Mungu limetanguka. Sio Waisraeli wa uzao wa nani? Wa Ibrahim, bali Mungu anajipatia uzao hata sisi leo. Humu kuna Wachaga, kuna nani na kadhalika. Kwa hivyo ndugu zangu, na sisi ni Waisraeli wa kiroho. Sasa Waisraeli wa kiroho wanaambiwa nini? Hayo hatutawaficha wana wao, hukumu tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe na wana wao. Haleluya.
Amen. Amen.
Wawajulishe na wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia tena wana wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hivyo, kwa kufanya hivyo ndiyo tunaingia mstari wa 7 karibu.
Amen. Mstari wa 7. Wamwekee Mungu tumaini lao,
Wamwekee Mungu tumaini lao,
wala wasiyasahau matendo ya Mungu,
wala wasiasahau matendo ya Mungu,
bali wazishike amri zake.
bali wazishike amri zake. Kwani kuna faida gani pale? Zaburi 119.
Kwani kuna nini kuzishika ndugu zangu? Kuna kitu fulani pale. Kwa kutokuzishika kuna faida gani? Kwa kuzishika tuna faida gani? Amen. Basi tukimbie pale 119 mstari wa 155.
119
155.
100.
Pana faida gani pale? Kwa nini tuzishike? Mimi nimefika. Ehe.
Andiko linasema Zaburi ya 119 na mstari wa 155.
Ndiyo.
Wokovu u mbali na wasio haki
Wokovu umbali. Kwa nini anasema tunazishika sheria zake? Ni taratibu zake wazishike. Wanapomwekea Mungu tumaini, wazishike nini wapenzi? Amri zake. Kwa nini? Wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawajifunzi amri zako. Kwani tusipojifunza amri zako tuna madhara gani? Tunarudi mstari wa 118. Umewakataa. Mstari huo wa 18 hapo narudi.
118.
Ndiyo. Kuna hasara gani?
118 nasema umewakataa wote wazikosao amri zako,
Umewakataa wote wazikosao amri zako.
kwa maana hila zao ni uongo,
Kwa maana hila zao ni nini?
ni uongo,
Hila zao ni uongo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa maana hila zao ni nini?
ni uongo.
Kuna kipindi katika wakati Paulo, kulikuwa na wahubiri wa Mungu kama kina Paulo walikuwepo katika historia ya kuhubiri kwao. Hebu turudi pale. Kwa nini anasema wokovu uko mbali nao wanaozishika amri za nani? Wasipojifunza amri za Mungu, wokovu unazidi kufanya nini?
Kwa mbali.
Kwa hivyo kizuizi cha maombi hiyo tulishaizungumza katika somo lililopita, lakini hata hivyo, kwa nini inazungumza hicho? Kuna hali fulani katika kitabu cha Kolosai, Kolosai sura ya 2, kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana ndugu zangu wapendwa. Sura ya 2 mstari wa 16. Kuna jambo moja ni muhimu sana katika maisha yetu, ni muhimu sana.
Sura ya pili mstari wa 16.
Ndiyo.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji
au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu,
au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
Kuna nini hapo?
Ndio.
Katika ulimwengu tulio nao, neno sheria, Biblia unapoisoma neno sheria au amri karibu kama zinashindwa kutofautiana. Lakini wakati huo huo nimesema amri ni kitu kisichobadilika. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Sheria ni utaratibu. Amen.
Amen.
Hata hivyo ni lugha tu ya yetu, ni kama inashindwa kama kueleweka, ni udhaifu wa lugha, kana kwamba amri na sheria zimetumika kama kitu kinachofanana. Lakini ukweli ni kwamba mtumishi wa Mungu unaposema hivyo, mbona Yesu alikuja akasema, mtu akasema siku moja, Yesu siku moja watu husema Yesu aligongomelea wapi?
Msalabani.
Msalabani. Leo tujifunze angalau kwa uchache ili maombi yako yasizuiwe. Kitu gani kilichogongomewa wapi?
Msalabani.
Swali namba 2, nini maana ya sheria? Sheria semeni ni utaratibu.
Ni utaratibu.
Nimesema koti nayo ina nini? Ina sheria, sawa sawa.
Ndio.
Hii koti ili ujue ina sheria, ni ujue, nikikwambia haina sheria, hebu ngoja niivue kama ya kwako uvue, alafu ivae eneo hili la vifungo iwe nyuma, halafu huku ndio kuwe mbele. Sheria ni nini?
Ni utaratibu.
Kwa hivyo kitenge ina utaratibu.
Ndio.
Eneo la andishi utabadilisha kichwa chini kwenda juu. Je, mmeelewa sheria ni utaratibu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kumbe sheria ni amri za Mungu, kumbe ni taratibu za Mungu. Kwa hivyo kuna sheria ya mwanadamu na Mungu, kuna ya Mungu na mwanadamu. Elewa hivyo vitu viwili. Hizi za Mungu na mwanadamu zipo katika kitabu cha mhubiri wake ni Mungu mwenyewe. Kwenye Kumbukumbu la Torati 4:13 akawahubiri agano lake Kumbe ndio zile amri 10 za nani? Wakati mwingine kuna watu wanasema, mbona amri kwenye Biblia hatuoni kama zimewekwa 10? Unaongelea alipozitamka, lakini yeye mwenyewe alizitaja ziko ngapi?
Ziko
10. Eneo lilikotajwa ni kwenye mlima Sinai, lakini aliyekabidhiwa na kuzihubiri ni yeye mwenyewe. Baadaye mhubiri aliyefuata baada ya amri 10 anaitwa ni Musa. Haleluya. Kwa hivyo tunapojifunza juu ya jambo hili, unapozungumza sheria na amri, hivyo vitu ni muhimu sana tukajifunza.
Amen.
Katika Mithali 28 mstari wa 9 anasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini?
Ni chukizo.
Ni chukizo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, msijisikie vibaya, tunajifunza haya mambo na ndio maana tuko hapa ili tuweze kujua taratibu za Mungu na namna ya kuzungumza naye na yapi ambayo tunapaswa kuyashika katika safari yetu ya imani.